Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia alichagulia masiku ambayo ni bora duniani kuliko masiku mengine aliyoyaapia katika Qur'ani, yaliyoelezwa wazi wazi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Masiku yenyewe ni masiku ambayo yametukabili baada ya kumaliza mwezi huu tulionao wa Dhulqa'da, baada ya kumaliza mwezi huu wa 11 katika kalenda ya Kiislamu. Tunapoingia katika mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu unaoitwa Dhulhijja, ama kwa jina la Kiswahili mfungo tatu tunaoita, basi tujue masiku yake ya kwanza 10 ni masiku bora katika dunia mzima, afdalu ayami dunia, masiku bora katika masiku ya hapa duniani ni masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa mfungo tatu. Masiku 10 haya ya kwanza katika mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja, ukiyatondoa, ukiyatizama na ukiyasoma yaliyomo ndani yake, yatakutosheleza ya kwamba haya ni masiku bora. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka anapokiapia kitu, huwa kile kitu kina uzito. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema walfajri wa layalin ashr, na apa na wakati wa alfajiri na naapa na masiku 10 ya Dhulhijja. Ameapa na wakati wa alfajiri kwa sababu ni wakati ambao ni mtukufu mno. Asiyeamka alfajiri kuswali asijilaumu isipokuwa nafsi yake. Ikiwa wewe Muislamu huamki alfajiri kabla ya sala ukajitayarisha ukahudhuria katika sala ya alfajiri kwa jamaa, basi usijilaumu isipokuwa nafsi yako. Tuzungumza nuhusi, mambo mazito, kisirani, tafash, majumba hayako sawa, makazi hayanyoki, madeni yamepandamana. Jitizame kosa la kwanza katika kuinuka kwako katika kutekeleza swala ya alfajiri. Ikiwa hunalo hilo katika maisha yako, basi usijilaumu isipokuwa nafsi yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye alizungumza akisema, athqalu salati ala almunafiqina salatu alfajri, swala mzito kwa wanafiki ni swala ya alfajiri. Swala mzito kwa wanafiki ni swala ya alfajiri. Akituambia atakayelala na asiamke kuswali swala ya alfajiri, basi huyo sheitani amemkojolea katika masikio yake. Sasa wewe uamke asubuhi, jua lishatoka na mikojo ya sheitani tele imejaa katika masikio yako, watarajia unakokwenda utakuwa na nuru gani uso wako kwa ile haja ambayo waikimbilia? Inshallah vaa smart, uwe uko sawa sawa, lakini huwa kuna nuhusi na kisirani ambazo zitakuingilia. Pata mwenye kupata ile haja yako, lakini haitakuwa na baraka ndani yake, haitakuwa na baraka kabisa. Walizungumza wakisema wakati huu ni wakati wa baraka, na naam ni wakati wa baraka. Wanyama hawa tulionao al-an'am, wanyama hoa, yani kuanzia ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, hawa wanyama ambao kwamba tumeelezewa katika Qur'ani al-an'am, mpaka wakawa wamebarikiwa na kila siku watindwa. Hakuna siku yapita katika hii dunia hakutindwi kuku, hakutindwi mbuzi, hakutindwi kondoo, hakutindwi ng'ombe, hakutindwi ngamia. Kila siku watindwa. Mbona wasimalizike? Wasema Mungu amewachilia baraka kwa sababu ukifika wakati alfajiri wao huwa wako macho. Watizame wanyama wengine, mbwa mwitu ambao huwa wakiwatafuna hao, hawakubarikiwa na kila siku wapungua duniani. Wakwambia kwa sababu ikifika karibu na alfajiri wao huwinda usiku, ikifika na alfajiri pale usingizi wachukua wakilala. Sasa ikiwa hilo ni kwa wanyama wa kawaida, wewe binadamu ambaye watarajia msaada wa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu akisema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda.
Ikiwa uamka alfajiri fahani lak, na ikiwa uamka alfajiri basi jirekebishe kuanzia leo, kwa sababu masiku ambayo yametulekea ndio haya masiku bora duniani tunayoyazungumza. Masiku bora duniani tunayoyazungumza haikuja katika kiapo chake kuapiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ila baada ya kuapiwa wakati wa alfajiri, walfajiri wa layali na ashri. Mwenyezi Mungu ameapa na wakati wa alfajiri, kisha akaapa na masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu.